Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina kazi wa Kachonjo. Nashukuru, nimekuwa mgonjwa kwa kipindi kirefu, karibu mwaka mzima. Nilikuwa niko na shida ya tumbo, nasikia hii pain hapa ya kizazi, lakini
Because naona matatizo hapo. Sasa there's a problem you have spiritual. There is one dream ambayo inakuja kila wakati. Unakuta unakula mihogo.
ngumu sana ndio nimepitia. Sasa Mungu ameniponya juzi Ijumaa asubuhi, nikaamka asubuhi nikaenda haja ndogo. Pasta aliponiombea ile nikatapika Jumapili, nikatapika mauchafu hapo, akaniambia umepokea uponyaji. Nilipofika nyumbani hiyo Friday kwenda haja ndogo, nikaanza kuona siku zangu. Nasema ni Mungu asante, mpaka saa hii niko sawa. Hata saa hii naweza ruka ruka, naweza fanya kila kitu. Nilikuwa siwezi simama hata dakika 5 kazini, mpaka bosi ananiambia madam, keti chini utaanguka, lakini nimeona mkono wake ukitenda kazi. Mpaka saa hii naweza simama, hata nikasimama mpaka kesho, lakini sisikii uchungu, miguu yangu iko sawa, kila kitu kiko sawa kwa mwili wangu. Nasema Mungu ni asante. Haki huu Mungu mwenye tunaomba ni Mungu wa kweli. Hakika ndugu zangu, tuamini Mungu ni wa kweli, hakuna Mungu mwingine ila huyu.
Hebu nikikuleta nyuma kidogo, umetuambia kwa mwaka mzima, so ulikuwa haupati period zako na ulienda hospitali wakakwambia nini?
Mimi nashukuru mwaka mzima nilikuwa sioni periods zangu, nikapimwa, nikaambiwa sina shida yoyote, niko sawa.
Hakuna.
Nikapimwa sukari, nikapimwa damu, nikapimwa magonjwa zote, nikaambiwa niko sawa kabisa. Nilipokuja pata uponyaji, kila kitu sahihi, niko sawa kabisa,
So periods ambazo kwa mwaka mzima zimekuwa hazitoki, baada ya kuombewa tayari ukaanza kupata periods zako.
zimetoka. Hata sikumaliza wiki baada ya maombi nikapata periods zangu, na sasa niko sawa kabisa, na sisikii maumivu yoyote, niko tu sawa kabisa.
So unasikia kumwambia nini Bwana juu ya kile amekutendea?
Nashukuru Mungu. Nafurahia sana, nashukuru. Yani nasikia furaha nyingine ya ajabu sana. Sijawahi sikia furaha kama hii ya siku ya leo. Nasikia furaha sana ndani ya moyo wangu. Nasikia furaha.
Kwa hiyo umeshuhudia kuwa Mungu ni mwaminifu na Mungu anatenda.
Mungu ni mwaminifu hakika kabisa.
Amen. Bwana akubariki sana.
Nimeshukuru. Asante.